Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Mama Anna Makinda, Mheshimiwa ndugu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu, Katibu Mkuu kiongozi na ndugu viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, nashindwa niseme nini. Kwa niaba ya familia naomba nikiri tumepata pigo. Tumeondokewa na mtu muhimu, tumeondokewa na kiungo. Tulio wengi hapa mnajua familia zetu jinsi zilivyo. Kuondokewa na mtu wa aina hii katika familia, wote tunajua uzito wake. Pili, naomba niseme neno la shukrani. Kusema kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishukuru serikali kupitia bunge lake tukufu. Tumepata kila aina ya msaada. Tumekuwa karibu sana na waheshimiwa wabunge, tumekuwa karibu sana na waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali. Mmetufariji vya kutosha na mmetupunguzia uzito wa machungu tulionayo ndani ya mioyo yetu. Tunaomba taratibu hizi kama ndivyo mnavyofanya, basi zidumisheni na Mwenyezi Mungu atawalipa. Pili, naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa madaktari na wauguzi. Madaktari kuanzia huku walikotoka, akiwa pale bungeni, akiwa hospitali ya Dodoma na hata alipokuwa hospitali yetu ya taifa, wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuokoa maisha ya ndugu yangu, lakini Mwenyezi Mungu akiamua, hakuna binadamu anayeweza. Haya yaliyotokea ni maamuzi yake Mwenyezi Mungu, na wakati wake Stephen au Halidi umefika. Hakuna binadamu anayeweza kuzuia. Yale mliotuambia sisi tumeyapokea kwa dhati, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutakuwa watulivu kama tulivyosema, kama tulivyopokea, tutakuwa watulivu, tutajipanga ili yale aliyoyaacha ndani ya familia yaweze kuendelezwa kikamilifu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa wale watakaojaliwa kufika Korogwe. Karibuni sana Korogwe kushiriki na sisi katika msiba huu mkubwa. Asanteni sana.